Natakiwa nikubali kubakia hapo kwenye shinikizo hilo la Kristo. Natakiwa kubaki katika shinikizo la Kristo, na hivyo hivyo hata kama itanigharimu nini, kwamba gharama yote ninayotakiwa kulipa na niko tayari kuilipa, lakini nibakie hapo. Kama ninavyosema, nilivyoonyeshwa hiyo jehanamu kwa hizo siku mbili, nimesema niko tayari kulipa gharama yote na sitaki mzaha. Watu wanadamu wako tayari kubeba mizigo ya adui kichwani mwao, lakini hatuko tayari kubeba msalaba wake. Yaani siko tayari kubeba msalaba wangu ili nimfuate Yesu. Shetani anatubambikiza mizigo kama alivyosema katika Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 28. Anatushinikiza, anasema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Lakini tuko tayari kutembea na mizigo ya shetani, makorokoro aliyotubebesha naye. Hatuoni uzito wa kutembea naye, hatuoni shida kutembea naye, lakini naona shida kuubeba msalaba wangu. Iko shida mahali. Kwa hiyo katika kutembea katika shinikizo kama kujitwika msalaba, lazima nikubali kuubeba huo mzigo wangu mwenyewe na kuambatana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. La tatu na la mwisho, nimekimbia lakini nafikiri ujumbe nitakuwa nimeufikisha. Kimbia. La mwisho akasema hapa, baada ya kujitwika msalaba, asema ajitwike msalaba wake. La tatu akasema anifuate. La tatu akasema nini? Anifuate. Anifuate. Hatuwezi kumfuata na kwenda naye. Haiwezekani, kwa sababu ya yale ambayo tulionayo ndiyo yamesimama kama kizuizi, ndio yanayotuzuia. Sikiliza, Yesu Kristo anapotembea amezingirwa na kuna mipaka. Kwa hiyo hata nikitaka kumsogelea siwezi ingia ndani ya mipaka yake nikiwa nimebeba yale niliyobeba. Kwa hiyo anasema hapo sasa ndio nifuate. Maana sasa utaweza kuvuka himaya ya mipaka yangu na ukaingia ndani. Pale ndipo sasa utakapoweza kukaa na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifuate. Sasa pale ndio kila mahali anakoenda utafuatana naye, maana uko ndani ya himaya ya mipaka yake. Akiondoka twendeni huku, anaenda nao. Wakati Yesu akiwa hapa, alikuwa na wale wanafunzi akiwafundisha. Kila mahali alienda, alienda nao. Hata kwenye maombi aliwachagua wachache akaenda nao. Lakini sio kila mahali alienda na umati. Sio kila mahali alienda na umati. Hata wengine ndio wakawa wameenda wapi? Amepita hapa. Tunajua ameenda mlima ule. Hao wanakimbia wanamfuata. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa haendi na wanamtafuta wao, yuko wapi, wanaenda wanamfuata. Lakini walikuwa hawawezi kuingia ndani ya mipaka yake, kwa sababu wakati wa wao kuingia kwenye mipaka yake ulikuwa hujafika. Huo ulikuwa ni wakati wa wale wanafunzi tu kuingia ndani ya mipaka ili waweze kufundishwa, ndio wao sasa wakawafanye watu waingie ndani ya mipaka ya Kristo Yesu. Kwa hiyo swala la kumfuata Yesu ni kuingia ndani ya mipaka yake. Na ndipo sasa utakapoingia utakapomfuata na kuingia katika mipaka yake, ndipo utakapoweza kumuelewa. Leo hii hata mahubiri watu tunakuwa hatuyaelewi. Kutokuelewa ni kwa sababu ya kutokutendea kazi yale ambayo tunaojifunza. Leo hii hata neno tunakuwa tulielewi kwa sababu kutokuelewa ni kutokutendea kazi ambayo neno tunalijua kwamba tunatakiwa kuliishi. Eti mimi nabeba Biblia kila siku, alafu nashindwa kuliishi. Wewe huoni kama kuna shida hapo? Naenda dukani kila siku nanunua mafuta ya kupikia, nanunua nyanya, nanunua viungo vya pilau, nanunua makorokoro mengine, alafu nafika nyumbani siwezi kutumia vile vitu kuvipikia. Sioni kama kuna shida hapo? Lakini nikienda tena dukani nanunua, nakuja vinapaki tu pale, vinapaki. Hiyo ndio maisha ya wokovu ambayo tunaishi. Lakini nitafika mahali pa kwanza kumuelewa, na nikimuelewa nitaanza kukaa naye, kwamba nikiingia katika mipaka yake nitakaa na yeye, nitaishi naye, tutakula pamoja, atakayoyasema nitayaelewa, nitaelewa. Ndio maana yale alikuwa akisema na wanafunzi wake hata wa nje walikuwa hawawezi kuyapata. Yalikuwa anasema nao maneno ya ndani, kwa sababu aliwaingiza ndani ya mipaka yake. Ndio maana akaweza kuwaingizia yale aliyowaingizia. Na leo tumeokoka, tunataka kukaa nje ya mipaka yake, alafu tunataka eti aje aseme na mimi. Ndio maana tunaona mashetani usiku tukisema kwamba ni Yesu, kwamba ingia ndani ya mipaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema Akasema sitakaa nikasubiri ndoto wala maono. Mimi sijasema tusiote, hata mimi naota, hata mimi naona maono. Lakini sitakaa nisubiri ndoto na kusubiri maono. Nitatembea akisema, kwa sababu niko ndani ya mipaka yake. Hapo ndio anasema sasa nifuate, nifuate ili utembee na mimi, ukae na mimi, ushiriki na mimi, ule na mimi, unywe na mimi. Utamuelewa na utakaa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa leo lina maswali kila kukicha. Maswali yanatokana na nini? Kwa sababu ya kutokumwelewa. Kutokumwelewa kwa sababu gani? Tuko nje ya mipaka yake. Na nje ya mipaka sio rahisi kumwelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio rahisi kumwelewa. Kwa hiyo Yesu Kristo atakapofika mahali anaenda, akitaka kwenda huku ataenda na wewe. Akipita kwenye mahali ambapo ni pazuri zuri kidogo. Katika unajua mtu kama unasafiri, hata tunatoka hapo tunaenda Moshi. Mimi hapa nataka tukubaliane kwanza. Nimalize hili somo. Mnaniruhusu niende mpaka saa 7 na robo? Amina. Ili mnipe uhuru ni relax. Sawa. Basi hizi dakika nitamaliza. Nasafiri kutoka hapa mpaka Moshi. Basi ninapokwenda ama ni gari nasafiri nayo yoyote, nitaenda, nikifika Chalinze nitakuta mji. Nikitoka Chalinze nakuta pori. Nikifika sijui Mombo nakuta Korogwe, nakuta mji mkubwa. Wachana na hii miji midogo midogo. Unaweza kukutana na sehemu ndogo ndogo, nakuta mji mkubwa. Ndio mnakula. Nikienda nikifika Mombo nakuta mji mkubwa. Nikienda unaanza kusogea sogea sogea sogea. Sasa maisha yetu haya ya kumfuata Yesu yanafanana na haya. Kwamba Yesu Kristo atakapokuwa anaenda kokote, wewe uko ndani ya hema yake, utaenda naye. Lakini katika kwenda naye, sio kila mahali utaenda utakutana na miji. Kuna mahali utafika kutakuwa na mbuga. Kipindi cha mbuga ukiwa ndani ya hema yake utaweza kuvumilia. Kipindi cha kukuta mji, atasimamisha gari anasema haya, nendeni mkachukue chochote mnachotaka pale dukani. Mimi nataka biskuti, mimi nataka hichi, mimi nataka soda, mimi nataka juice, mimi nataka hiki, mimi nataka hiki, na utavipata. Muda ukifika, twende. Ndio tunaenda naye. Mkienda nafika mahali pori linaanza. Sasa zile akiba tulizokuwa nazo ndio tunaenda tukila ndani ya gari pole pole, tukirelax na Yesu wetu akitupa mastori yake, tukitembea hatupunguki. Lakini aliye nje ya mipaka hana akiba ndani yake, kwa sababu vile vya akiba vinatolewa kwa wale walio ndani. Ndio maana hata wakapita kwenye jangwa wanaweza kusustain, wanaweza wakatulia. Lakini mtu ambaye yuko nje ya mipaka ya Yesu Kristo, dakika moja tu leo ameambiwa ongoza maombi, alafu amekosa chakula. Jamani, dunia itajua kwamba niliongoza maombi na sikupewa chakula. Uko nje ya mipaka ya Yesu. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Mtu aliye nje ya mipaka ya Yesu Kristo. Tunamkumbuka yule kijana ambaye aliona wanafunzi wanafuatana na Yesu. Akasema jamani, Yesu, sasa mimi nifanyeje? Nataka ufalme wa Mungu. Akasema umpende tu Mungu. Sasa mbona mimi nampenda? Akasema kweli, akauza mali yako. Akasema nani auze? Huyo alishindwa kuingia ndani ya ile mipaka ili Kristo Yesu sasa awe mtawala na mmiliki. Akifika mahali kwenye neema akamwambia sasa kula neema yangu. Akasema hapana, mimi cha kwangu nataka nibaki nacho. Na cha kwako unachotaka kubaki nacho hakiwezi kukupa wewe kuambatana na yeye. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani. Yule mtu akakasirika, akaondoka, akaenda zake. Akasema ndio mambo gani haya? Mimi siwezi. Akaondoka, akaenda zake. Kwa hiyo Yesu anapotaka kupita mahali popote ataenda na wewe. Akitaka kukata kona afike mahali aende si wapi, ataenda na wewe. Kwamba wewe utakuwa ni mmoja wa ushiriki wa safari zake anakokwenda. Kwenye raha ataenda na wewe, kwenye dhiki ataenda na wewe, na hautaiona kuifeel ile dhiki kwa sababu uko ndani katika uwepo wake, uko naye kwenye gari, hautapata. Na kuna akiba ipo, maana mliposimama kwenye mji fulani alikupa akiba, aliwaambia mchukue kile mnachotaka, mkabeba, mna mifuko yenu ndani ya gari, mnaenda mkila. Ndio maana hata wale wanafunzi wake alivyokaa akiongea siku tatu na wale watu, akamwambia we bwana, siku tatu watu hawajala, waruhusu watu waende kwao. Wewe unahubiri tu, unahubiri tu, unafundisha. Akasema kumbe na nyinyi hamjanijua bado. Hey, wewe mna nini? Si mlibeba mna akiba zenu eh? Haya, leteni hapa. Mimi nina samaki.
Mimi na mkate. Haya, leteni hapa. Walikula watu 5,000. Hao ni wanaume tu waliotajwa. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Waliofuatana na Yesu, walio ndani ya Yesu Kristo, wana uwezo wa kuwalisha watu maelfu kwa kile walichonacho. Kwa akiba ulionayo ndani ya Kristo Yesu, ina uwezo wa kuwatoa watu kwenye shimo la kuzimu. Haleluya. Akasema ndio unifuate. Aliona Petro anapiga piga kelele kwa sababu hajaingia katika hizo hatua tatu. Kwa hiyo ukiingia hapo ndani unaweza ukawatoa watu mahali pakubwa. Kwa hiyo kumfuata Yesu ni kutoa nafsi yako, yani kujitoa wewe mwenyewe na sio kuifuata njia na mawazo yako. Pale unaanza kufuata njia zake, kila kitu ni cha kwake, mwendo ni wa kwake, ratiba ni ya kwake, anakoelekea ni yeye anajua. Kwa hiyo ni mimi natakiwa niende katika ratiba hii. Na hapo ndipo mahali ambapo mimi binafsi watu wengi wameshindwa kwenda na mimi. Kwa sababu inapofika mahali naenda kwenye ratiba yake Mungu, ambaye haendi na ratiba ya Mungu hawezi kuambatana na mimi. Atabaki akinilaumu, atabaki akinishitumu, atabaki akinisema vibaya. Kwa nini? Mtu huyu yuko kwenye akili zake, yuko kwenye masafa yake, yuko kwenye safari zake, yuko kwenye muongozo wake. Kwa hiyo muongozo wake hauendani na muongozo unaokwenda nao, kwa sababu mimi nafuata kile ambacho kinachokiona gari linakoelekea ni wapi. Sasa ndio hapo unaona kabisa kwamba hata yeye Yesu alipokuwa hapa duniani wengi walishindwa kufuatana naye kwa sababu ya muongozo. Watu walienda katika miongozo yao, lakini wakashindwa kutembea katika mwongozo wake. Kwa hiyo kumfuata Yesu sio kutembea kwa yale unayoyafikiri wewe kwamba ni sawa. Unaweza ukawa ni intelligence, unaweza ukawa wewe ni msomi na ukasoma dunia yote. Hey, lakini ikifika mahali kwa Yesu Kristo, kuongozwa na yeye, kutembea na yeye, kufuata njia zake, vitabu vyako vyote vitarudi chini. Si alisema yule jaji, mbona tunaandikia mate? Si tulikuwa na mwanafunzi hapa akasema kabisa, nimesoma elimu zote, lakini nilipofika, sio kwamba alikuwa anasema mimi ni bora, bali alikutana na yule aliyemwambia nifuate, naye akakubali kumfuata, akaweka elimu chini, akaweka kila kitu chini. Yule ni hakimu, lakini ukimwona alikuwa anaingia hapa darasani, unamwona kabisa na mfuko wake ana kibebe tena anaenda mahakamani kuhukumu kesi. Lakini alikuwa anakuja darasani kukaa hapa, kae chini ajifunze. Lakini kuna mtu mwingine anatembea pale barabarani, alafu tena eti anaenda darasani, watasimama waongee, Bwana Yesu asifiwe. Kufuata Yesu, kila kitu chako kina, kwa lugha nyingine unaambiwa kila kitu chako unaweka chini, unaingia kwenye gari lake. Akisema tunasimama hapa, haya mnataka kwenda kujisaidia mkajisaidie. Sasa hiyo ndio unaambiwa haya, familia, familia, una familia, nendeni kwa familia zenu. Sasa hama ingia kwenye mambo ya familia. Kama ni watoto utakuwa nao kama wewe sio mtumishi wa Mungu. Kama ni Mungu utakuwa naye kama wewe sio mtumishi wa Mungu. Sasa hiyo unakuwa mke, sasa hiyo unakuwa mama, sasa hiyo unakuwa baba. Ikifika wakati haya tunaanza safari, adabu mkononi, mnaanza safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio namna ambavyo kumfuata Yesu inakuwa. Sio kwamba anakufanya unakuwa kama vile mfungwa. Kuna starehe yake na unakaa ndani ya gari ya Yesu kwa raha zako zote, ukiwa unamfurahia Kristo na maisha ukiyafurahia pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kuna watu ambao wamedhania ya kwamba nilikuwa wapi? Kwa sababu nakimbia sasa, hichi kitu lazima nikimalize. Kumfuata Yesu ni kuitoa nafsi yako na sio kwenda katika njia zako. Hilo tumelifuata. Kuna nafsi zinazoenda kuzimu kila itwapo leo na wanakufa. Lazima tujali dakika moja yako na sekunde moja ya maisha yako, ili usiweze ama usifike, usifanye maamuzi yasiyo sahihi, bali uweze kuyafanya maamuzi yaliyo sahihi. Kuna watu wanasema wokovu ni mchakato. Naam, ni kweli ni mchakato, lakini nani ajuaye dakika yangu ya kesho? Nani anayejua dakika yangu ya sasa hivi? Nani anayejua leo saa 12 itanikuta wapi? Kwa hiyo mtu akiniambia kwamba unaanza hivi, hata kipepeo alianza hivi, alivyokuwa hivi, alafu ndo mabawa yakaota. Huyo ni kipepeo, mimi ni Helena. Mimi ni kipepeo akifa hana mahali anaenda. Mimi nikifa nafsi yangu inaenda kukaa kuzimu, nafsi yangu inaenda jehanamu. Na ijali dakika yangu, na ijali nafsi yangu. Hivyo ndivyo mwanadamu, hivyo ndivyo ambavyo kanisa anatakiwa kumfuata Yesu kwa kujali kila dakika yake na kila nukta yake.
Watu wengi walifikiria watu KFA itafika wakati bwana, kwanza sisi bado vijana vijana. Sikiliza, vijana wanapuputika kuliko kawaida. Wanapuputika ambao walifikiri kwamba wao ni vijana wanaishi na wataiona kesho, lakini kesho hawaioni. Kesho hawaioni. Kesho hawaioni, wanapotea. Wakifikiri kuna wakati watamfuata Yesu, lakini kumbe wakati ulikuwa ni sasa. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tukae katika kuyatambua hayo, ili niweze kujua dakika yangu moja inaweza ikaniharibia. Tunaye mtu anaitwa Zakayo. Hili ndio neno langu la mwisho nimepewa. Tunaye mtu anaitwa Zakayo kwenye Luka 19 ili tuweze kufunga. Huyo mtu anayeitwa Zakayo nilimfahamu kwa sura nyingine, lakini Bwana amemleta kwetu kwa sura nyingine leo. Akasema Zakayo alikuwa ni mtu wa namna ya aina yake. Kwa sababu ukisoma Luka 19 mstari wa kwanza anasema, naye alipoingia Yeriko, yani Yesu, alipita katikati yake, na tazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Alitafuta kumuona Yesu. Yaani yeye alisikia habari za Yesu. Kiburi cha pesa, kiburi cha nafasi yake, kiburi cha hali aliyoko nayo. Akasema huyu mtu ambaye namsikia anazungumza zungumza sana, kila ukipita huko unasikia Yesu, kingine unasikia Yesu, ni mtu wa namna gani? Hebu ngoja nikamwona, sikia yuko kwenye mitaa ya kwetu. Ngoja niende hapo nikamuona. Akafika hapo. Akaona sasa na ufupi wangu huu, mimi siwezi kumuona huyu mtu. Kumbuka nia yake ilikuwa ni nini? Kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Hakuwa ameenda kukutana na Yesu, ila ameenda ili aone huyu mtu anayepigiwa kelele hivi ni nani, ni wa aina gani, anafanya nini, kwa nini yuko popular, kwa nini watu wanasema habari zake, kwa nini kila mtu anamfuata, kuna nini ndani yake. Ndicho alichoenda kufuata. Na alipofika pale akajikuta kwamba yeye ni mfupi, hawezi kuweza kumuona. Ndiposa alipofanya maamuzi akapanda juu ya ule mkuyu, basi akatangulia asiweze, yani hakuweza kumuona kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona. Ile haikuwa shauku kwamba alikuwa anamtaka Yesu. Ile ilikuwa ni shauku ya kile kitu ambacho kwa nini wanamfuata Yesu. Kwa hiyo akapanda pale apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupita njia hii. Kwa hiyo akasema, hao watu wananigasigasi, mimi siwezi. Njia si ni hii, mwembe tayari anapita hapo. Mimi namsubiria hapo kona, nitapanda juu ya mti. Wakati wanapita zao mimi nitamuona. Alafu wakienda nitakuwa nimemjua ni mtu wa namna gani, angalau nimuone. Na Yesu alipokuja akafika pale, akatazama juu ya mkuyu, akamwambia shuka, maana leo nitakuwa nyumbani kwako, nitakuwa mgeni wako, nitakutembelea, nitakuwa kwako. Sasa huyu Yesu aliuona moyo wa Zakayo kwamba kuna kitu Zakayo alitaka kukiona kutoka kwake. Na yeye akamwambia, wewe shuka, nitakuja nitakileta kwako. Sasa pamoja na bidii yote aliyokuwa nayo ya kupanda juu ya mti, lakini hakuwa na haja na Yesu. Lakini ndani yake alikuwa na ajenda, kwenye moyo wake alikuwa na ajenda. Sasa leo tuna watu ama kanisa, tuna watu wengi ambao ukiwaona tumo makanisani, ukiwaona tumo kwenye mahubiri, ukiwaona tuko kwenye madhabahu na kutumika tunatumika, lakini ndani ya mioyo yetu tuna ajenda tofauti. Sio kila mtu anayetaka kumtumikia Mungu, sio kila mtu anayekaa kwenye wokovu ana ajenda moja ya Kristo. Watu wana ajenda zao. Usione watu wamejazana ndani ya makanisa. Hata hapa kuna watu wana ajenda zao. Usione watu wamekaa kimya, mnanitazama na kunisikiliza. Kuna watu wana ajenda zao. Watu ndani ya makanisa kuna watu wanakuja, kuna mwingine anasema mimi nilipigwa jana na mume wangu, naenda pale labda nipate msaada. Kuna mwingine anasema mimi naumwa, naenda pale nipokee hiki.
Kuna mwingine anasema mimi jamani nimekaa sana bila kuolewa, nimesikia kanisa lile lina vijana, naenda pale nitapata mchumba. Mwingine watu wana agenda, lakini wote hao wamo wapi? Ndani ya makanisa. Kwa hiyo sasa huyu mtu Zakayo alikuwa na hali hii. Lakini ilipofika wakati Yesu amesimama na kumwambia nitakuja nyumbani kwako. Mimi nitakuja nyumbani kwako. Si unataka kujua mimi nani? Yaani nazungumza sasa kile ambacho kilikuwa ndani ya moyo wa Zakayo ambacho Yesu aliona. Wewe unataka kujua kama mimi ni mtu wa namna gani? Nitakapokutembelea ndio utanijua. Na wewe unayekuja kanisani mtu anakuja sana nataka hivi, nataka hivi. Siku akija kukutembelea ndani ya moyo wako utajua Yesu ni wa sampuli gani. Lakini kabla hajaingia ndani ya moyo akakutembelea, huwezi kumjua ni nani, kwa sababu siku akiingia hupindua meza zote ambazo zilikuwa zimesimama. Viburi vyote vilikuwa vimesimama na vipindua pindua. Alipoingia nyumbani kwa Zakayo, alienda wakapika chakula, akajua itaishia pale. Chakula cha Zakayo alikula na wageni walikuja wakala, lakini na meza ya nyumba ya Zakayo ilipinduliwa. Kila kitu ndani ya Zakayo kiliharibiwa. Siku hiyo watu walijua hazina ya Zakayo inakaa wapi. Walijua treasure, walijua ile kabati ya Zakayo anawekea pesa imekaa wapi. Na siku Yesu akija akaingia ndani ya moyo wako, wewe ambaye unayekuja ndani ya kanisa ukiwa na agenda, atapindua meza zako. Anayetaka kujua hilo amuulize Naomi. Kwa nini anaitwa Naomi leo? Kwa sababu meza ilipinduliwa. Alipokuja alifikiri anakuja tu kuja kusoma, lakini Yesu akamwambia nitakutana na wewe hapa, nitapindua na utanijua mimi ni nani. Akapindua kila kitu, mpaka jina lililokuwa limebeba mateso yake, jina lililokuwa limebeba mashutumu yake, akasema na jina hilo ondoa, kila kitu kiliondolewa. Ndiposa Ayubu, kwa mikono yake Ayubu alifungua treasure yake, akasema natoa kila kitu ndani yangu, wale ndio wanyang'anya na wapa maskini. Alifika mahali akaona dunia sio kitu. Alifika mahali akaona naitoa nafsi yangu sasa. Alifika mahali akasema najikana mwenyewe sasa. Nilifikiri kwamba kila kitu nilicho nacho ndio kinaniwezesha, lakini Yesu Kristo alipoingia katika nyumba ile, mabadiliko yalionekana. Nasema nini na wewe leo? Kama mabadiliko hayajaonekana katika maisha yako, hujakutana na Yesu. Anza kujikana mwenyewe kwanza. Jitwike msalaba wako, ukafuate, uingie ndani ya hema yake. Utamuona Yesu, utamjua Yesu katika sura yake, maana atatenda kwako. Hautatoa mastoria, atafanya kwako na utaeleza uhalisia wa Yesu. Ukisema habari za Yesu, utasema habari za yule uliye na uhakika naye, sio habari ulizozisikia, sio habari za hekaya za Abunuwasi. Utasema habari ambazo unazijua na utazisimamia kwa sababu unazijua. Zakayo alizisimamia. Zakayo alitoa pesa alizokuwa ameficha siku zote. Umeficha nini ndani ya moyo wako siku zote? Kuna watu wanakumbatia dhambi zao ndani ya mioyo yao. Huo uovu huo ndio msalaba unaokulemea katika maisha yako. Usimuone Yesu katika maisha yako. Kila siku unataka Yesu akutembelee. Kila siku unang'ang'ana kufunga, unakonda tu, lakini hukai, husimami, humuoni Yesu. Unakonda kiafya, lakini huwezi kumuona Yesu. Kufunga sio kukonda kiafya. Kufunga ni kunawiri kiroho na kutakasika katika mwili na damu. Ndio utatakasika katika roho, kwa sababu Bwana anakutakasa, kwa sababu Bwana anakutengeneza. Haiwezekani, haiwezekani ukakaa ndani ya Kristo Yesu na ukawa kama jinsi ulivyo. Hujakutana na Yesu, utakutana na Yesu siku utafanya maamuzi utakapojikana mwenyewe. Haya maamuzi ni ya kwako, hayamhitaji Mungu, hayanihitaji mimi, hayamhitaji mtu awaye yote. Yanataka maamuzi yako leo. Unaamua nini kwa ajili ya kujikana mwenyewe? Unaamua nini kwa ajili ya kubeba msalaba huo na kusema nini ambacho kinanishikilia? Teke, silitaki tena. Nini ambacho kinanizuilia? Teke, silitaki tena. Nini ambacho kinanishikilia? Teke, sitaki tena. Kabati hii ilikuwa imekaa hapa, teke, sitaki tena. Zakayo hakuangalia ni idadi ya pesa ngapi anatoa. Aliingia ndani ya kabati lake kama mtu asiyekuwa na akili nzuri, akatoa kila kitu. Leo uwe na akili mbaya. Nilisema uwe kama na mwenye wasimu. Lazima uwe na wasimu ndio utaweza kuambatana na Yesu. Kama unajifanya kwamba una akili sawa sawa, nafsi yako bado inaishi, nafsi yako bado inakaa. Kama unafikiri kwamba akili yako bado iko vizuri, nafsi yako bado iko hai, ambayo inatakiwa iondoke, inatakiwa iondoke ili Kristo Yesu akae. Tusimame. Anayetaka kumfuata Yesu na ajikane.
Nimesema alichosema niseme. Watu walipiga kelele kwenye ile nyumba, waliokuwa wanamjua Zakayo walisema, wakasema huyu Yesu ni vile hamjui Zakayo, angemjua Zakayo huyu mwizi, huyu mdhulumaji. Lakini Yesu alipoingia katika moyo ule, katika nyumba ile, badiliko halisi lilionekana ndani ya Zakayo. Na Yesu akasoma mioyo ya watu wale, akawaambia, jamani, huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Huyu ni mwana wa Ibrahimu. Hatuwezi kushiriki baraka zitokazo kwenye kiuno cha Ibrahimu bila kukubali kufuata hayo mambo matatu. Ndio maana kila itwapo leo mtu anang'ang'ana kuomba, lakini badili ya kuona mafanikio, badili ya kuona baraka, tumefundishwa asubuhi kwenye Sunday school, unaona shida, dhiki, kukataliwa, tabu na adha. Nikupe shauri leo, nikupe tu shauri leo. Mambo ni hayo matatu. Fanya maamuzi, ujikane mwenyewe. Hayo ni maamuzi yako. Mimi siko hapa kukusaidia. Utasema niko hapa kusema, ila wewe utaenda mbele za Mungu ukamweleze maamuzi yako. Maamuzi ya pili, kubali kubeba huo msalaba, kwamba mimi hichi kitu kimekuwa kinanitesa sana, nakifanyia maamuzi leo, sitaki tena, na Yesu nisaidie, kitaondoka, kitaondoka. Mimi ni shahidi, vimeondoka vingi sana katika maisha yangu. Mimi sio Helena huyu. Kamuulizeni Helena wa wakati ule, mtagua sikuwa mwizi, sikuwa kahaba, sikuwa jambazi, lakini nilikuwa nina moyo mgumu. Lakini Bwana nilipofanya maamuzi aliuponda ponda, na leo niko ndani yake, ninaufurahia wokovu wake. Nikifundisha uhalisia, ninauona ukitoka ndani ya mfereji wake. Unataka kushiriki baraka za Ibrahimu katika roho na katika mwili, haya mambo matatu ni ya msingi. Mahali ambapo utajengea hapo, umfuate, uingie, ukae katika himaya yake. Ndani ya himaya yake hautapungukiwa. Mimi nasikiaga kupungukiwa siku hizi, lakini sijui kupungukiwa, sijawahi. Maana mimi ni shahidi. Na ndio siku hiyo Mungu akanipa wimbo unaitwa Maisha Tele. Nikasema habari ya maisha tele kwa sababu ndio wakati nilianza kuyaona maisha tele, maisha yaliyojaa, ambayo kipindi cha nyuma nilikuwa na pesa, nilikuwa na biashara, nilikuwa tajiri, lakini kuna vitu vilipungua ndani yangu. Lakini nilipoishi katika haya nikayaona maisha tele yaliyojaa furaha, amani, utulivu. Na hata nikiona vurugu inaingia katika ulimwengu wangu, ninaiona nasema, naomba msinivurugie ulimwengu wangu wa rohoni. Napiga teke. Kama ni mtu nasema kaa mbali na mimi. Kama huwezi kukaa na kugeuka, kaa mbali na mimi. Ama ugeuke ukubali, uweze kutembea vizuri. Na ukali huo watu wengi wamefikiri ya kwamba ni roho mbaya, ni kwa sababu ninakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu tupe wimbo, sijui tunaimba nini.
Tenzi namba 104 tutasoma.
Haleluya.
Namba 104 tutasoma Injili.
Haleluya.